Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haka kamdada kakasi bwana, karembo kapya ambako Diamond alikatambulisha hivi karibuni kwamba huenda chochote kinaweza kikaa kinaendelea baina yao.
Mm? Sawa sawa.
Anajiita Kasi wa huko South Africa.
Okay. Mm.
Mrembo huyu ana kasi ya 4G katika kuonesha mapenzi kwa Diamond.
Mm? Nasikia lakini anakaa vile anajificha fulani hivi, lakini sasa unaanza kama vile ameanza kutoa makucha na yeye anaanza kuonyesha kwamba mimi bana ni mali ya nini kinachoendelea, ni vitu kama vile.
Kuna nini kinachoendelea?
Kwa hiyo maana yake asili tuanze kuamini kwamba hii ni mali ya boss, ni mali ya Simba, mali ya Diamond Platnumz.
Kwa Asifika kwa Bongo.
Nakuwa napita kule kwenye sasoli yake naona yupo na wazungu wazungu sana. Sasa nisi atakuwa amesharudi kwao. Kwa sababu kama hapa wazungu anatoa wapi huko na yupo na huko hapa Bongo wazungu wafumue wengi, yani mko
Eti hapa Bongo wazungu wanatoa wapi?
mmekaa wenyewe tu kikosi mnapiga story, mmetokea wapi?
Hamnapata hata ngozi nyeusi.
Hakuna hata ngozi nyeusi na sawa, hapana, ashaondoka. Kwa sababu kama angekuwa hapa kwetu basi ingekuwa tunaona anachangamana na watu tofauti tofauti nini, so unajua wale wa bongo bongo kina Noel wa nani, lakini pia namuona tu unamwona yupo na wazungu wazungu, ni sema sasa hapa itakuwa ni kwao kule, amesharudi,
Hamna, labda alipokuja usonjwa tena ndege wafananao ndio huruka pamoja.
alibidi watafute.
Wazungu wenzake
Unatokea wapi? Mimi South Africa, lakini nyumbani kabisa ni Uholanzi. Kwa vipi? Tuweze tuka ushikaji bana. Fresh wazungu sisi tunapendana bana. Kwa hiyo akaamua kuwa karibu, lakini sijajua kama atakuwa yupo Bongo au asharudi. Ila kwa mara ya mwisho kumuona sisi alikuwa beach na location ikaonyesha kwamba yupo Tanzania.
Tanzania ya.
Kwa hiyo kama bado yuko Bongo au ashaondoka, hapo ndo hatuna uhakika, kwa sababu Diamond tunavyojua sasa hivi yuko USA.
Lakini pia ya Diamond yuko USA, kwa hiyo hawezi kubaki peke yake.
Hawezi kubaki peke yake
Kwa hiyo naye inawezekana alidropishwa pale chapo alafu akachapa mwendo, au sio?
kabisa.
Bwana, mrembo Kasi bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe. Ameposti picha yake alafu anakuja na kusema kwamba all the best my love Diamond Platnumz. Narudia tena kwa Kiingereza kilichonyoka, all the best my love Diamond Platnumz. Manake kila la heri mpenzi wangu Diamond Platnumz. Alafu kwa kumalizia akaweka kiemoji cha love.
Kwa maana yake mambo ni moto.
Kopa kopa.
Anamtakia Zari, amemtakia Shinda. Sasa Diamond la sana. Ndio la kuwa na wanawake wengi.
Wetanasha na Hamisa.
Wale wako busy na maisha. We don't care, you know? Sisi tuko global. Now we know here right now, okay? Sasa wale wenyewe wako mbali sana, wako asili. Waweza kaanza tena kurudi kwa Diamond amtakie nini nini. Zari kamtakia kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie na aweze kuchukua ile tuzo ya BET.
Yeah.
Akasema inshallah Mwenyezi Mungu akibariki achukue. Lakini pia Kasi akaona sio case. Anasema all the best my love, kwa maana yake Diamond ukiachilia tu na familia yake, mama yake, mashabiki na wapenzi wake pia wamemkumbuka.
Akasema all the best.
Wanajua umuhimu kwamba Diamond akichukua tumepata chochote, tumepata hela. Umeona, tumepata mahela ya matumizi. Unaona, kwa lazima tumtakie aweze kushinda tuzo, vitu kama vile.
Du. Lakini Hamisa bwana na Tanasha inabidi nao wafanye hivyo bwana. Watakosa pesa za matumizi. Lakini Hamisa kenyewe kako kisheria Tanasha.
Pesa yenyewe Tanasha isha move on, manake hawezi akarudi tena kwanza bembelezi bembelezi nini vitu kama vile.
Abembelezi bembelezi.
Kwa hiyo Tanasha yuko na maisha yake, kama naishi maisha yangu.
Alafu tena si unajua tena maneno ya Bongo ndugu yangu. Ukifanya kitu kidogo tu na ameanza kujipendekeza.
Wameanza kujirudisha mwenyewe nini ndo.
Wakati ulisemaga upewe hela za matumizi. Sijui nini nini nini.
Ila sometimes mtu anakuwa anaweza akamwishi. Unajua aseme watu tumeshazoea yale mambo ya public.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza labda Tanasha akamtumia hata DM, hata ka WhatsApp, hata yani hivyo vyovyote, akamwambia, hata akampigia simu.
Amemtumia SMS.
Unaona mshafika USA, all the best, Mungu akutangulie, uchukue tuzo, tuheshimishe, ni vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanataka siku hizi waone huku hivi live, yani huku nje watu waone wote, sema ada alifanya kile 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 kile, umeona. Lakini sio maisha yako hivyo. Mtu anaamua kubadilisha system ya maisha, anasema mimi sasa naishi maisha haya.
Kweli.
Umeona? Lakini watu washazoea, wanaamini kwamba usipompost mpenzi wako haumpendi. Ndio maana nani Diva alikuwa anaongelea mahusiano ya Queen Darleen akasema kwamba watu wanaamua kubadilisha system ya maisha kwa sababu wenyewe wameshazoea kuwa anampost kila Ijumaa, sasa amtakia. Wanaamua kubadilisha system ya maisha sometime. Wanaamua kuishi private, wanasema kwamba sasa wewe utaendelea na maisha yako, mimi sitaki tena kushow off zile za kuonyeshana.
Na wale ndugu yangu wale hawako sawa.
Wale wapo sawa ndugu yangu.
Kwenda na nani na Isaka.
Na Isiaka wapo sawa ndugu yangu.
Wale hawako sawa.
Mimi nakwambia hapa
Unajua sisi aga ni wana saikolojia wa ndani. Kwa nikikwambia kitu kwamba hapo sawa, pigia mstari.
wa mahusiano wale wapo sawa. Mimi nakwambia wako sawa. Kwa naona pia kina Hamisa wanaweza kuwa ameshamuishi. Hamisa hata yeye siku ya Happy Fathers ile si nini, huenda alimuishi Diamond kwa message akapita hivi, umeona?
Okay. Sasa hapa naona wadaku wameweza kupata huo ujumbe wa huyu mdada, wakaja waka screenshot na kupost na kusema kwamba kumekucha. Huyu naye jamani kamtakia best wishes mume wake. Mambo ni moto, mambo ni fire.
Mpenzi wake anamtakia ushindi, Mungu amtangulie na ashinde. Na hiyo kama vile tuzo inakuja nyumbani, alafu naona shangwe la watu watakavyo post na kufurahia. Kwa sababu katika watu naweza kusema katika watu ambao kwenye tuzo hii ya BET waliongelewa sana ni Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka nchi karibia watu wote nchi mpaka bungeni wakasema jamani, uzalendo uzalendo jamani, akapostiwa, wakaibua mambo mengi, akina Professor J akaongea mambo mengi, wanani, kila mtu aliongea mengi sana kulingana na uwezo wake.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema ila wa safari hii ni kabaya kuliko maex wote. Anasema bora Tanasha au Zari, ka huyu hata vinywele havieleweki.
Hawamkubali kabisa huyu mdada.
Huyu mdada sijui bana, katika watu wenye nyota ya kutopendwa sasa.
Yaani mdada sijui, yaani huyu ndo akakataliwa mapema sana. Sijajua tu kwenye kwa Dangote nao
Alafu Tanasha akakukataliwaga.
kwamba Tanasha alianza kumkosoa mavazi kwamba hajui kuvaa, kwa sababu unajua Tanasha kipindi amekuja alikuwa anajiachia viungo fulani, anavaa viungo vifupi nini huko amebana tu juu.
Okay.
Sasa kwambia huyu mwanamke hajui hata kuvaa, hajiheshimu, Muislamu gani wewe, wewe ni Muislamu afu na mwanamke.
Anakaa uchuchi. Kwa kipindi hicho alikuwa Mkristo.
Diamond anamwambia wewe ni Muislamu lakini unakuwa na mwanamke ambaye anakuwa anavaa hivyo anakuaibisha nini nini.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kila mtu akawa anaongelea kwake. Baadaye Tanasha akaanza kubadilika mdogo mdogo, akawa na change maisha kama burudani.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba jamani ila hii kapo haina mvuto wala nini.
Watu hawajaelewa. Na Mondi anavyopenda vitu vyake vikiki, alafu ndo aanze kuambiwa hivi, anaweza kapiga chini, akashusha injini yote akaleta mpya.
Huyo Huyo anasema kwamba wewe inakuuma nini? Anasema kwamba sema kimeumana. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa nini uwe single, njoo upate wako hapa. Mahusiano sasa hivi yameshakuwa mtandaoni, kuna kutanishwa sijui na mpenzi wako.
Yeah, kawaida kabisa.
Unaweza mkaoana kabisa.
Yeah, unapata mwanamke kabisa maana mwenye maadili yake.
Da. Da. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.